Gharama shilingi ngapi? Eh? Wewe unamfuata mwenza wako, unamfuata mpaka Iringa na anakuzimia simu. Hujawahi kumfuata mwenzako mpaka Iringa na anakuzimia simu?
Iliwahi kutokea?
Ona nyie leo ni kama mmezimiwa sisi.
Eh?
Na nyie leo ni kama mmezimiwa sisi.
Huo ni mfano wa mahusiano, sijamaanisha kwenye mpira.
Kwa hiyo ni kama na leo nyie kimewakuta kitu.
Nisikilize. Mpira na mahusiano ni vitu viwili tofauti.
Si ndio mmekuja alafu mechi hamna.
Ndo kama hivyo niseme, tuseme tu ndo kama hivyo.
Nani kakimbia hapa?
Anayekimbia tulikuwa tunacheza naye, hamna haja ya kumtaja, nisije nikachafua mdomo wangu, nimepiga mswaki na Colgate.
Anayekimbia ni Simba bwana.
Si haja akatuharibia siku.
Unaona?
Simba tena anakimbia, anakimbia.
Alokimbia?
Asije akatuharibia siku.
Sababu yeye ndo amekataa mechi.
Wamekataa wao, sasa sisi tufanyaje? Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kapo yenu imekuwa ni kapo moja ambayo inafurahisha sana, ingawa leo mko hapa Dar es Salaam tumefurahi kuwaona kwanza. Bodi ya ligi wameshatoa taarifa ya kwamba mechi hii imeahirishwa mpaka hapo watakapotoa tarehe nyingine ama maamuzi mengine.
Yaani
Nyie mkiwa kama mashabiki wa Yanga, na tunaambiwa kwamba moja ya watu ambao wamesababisha haya yaliyotokea leo ni mabaunsa wa kwenu. Nyie mna nini cha kusema? Mabaunsa wenu wanasemekana kwamba jana wamesababisha hichi kinachotokea leo.
hakuna cha mabouncer, kilichotokea kinajulikana. Hakuna mtu asiyejua nini ambacho kimetokea.
Sisi hatukijui.
Sasa kwa namna moja ama nyingine, mi niseme tu ambacho kimetokea kinajulikana. Hakuna mtu ambaye asiyejua nini ambacho kimetokea. Hivyo kwamba wenyeji walikuwa wapi na wengine walikuwa wapi, hivyo inajulikana. So kwa namna moja ama nyingine, mimi sioni kama kuna haja ya kuielezea sana, lakini ni uoga tu, kinajulikana tulichokuwa tunakuja kukifanya leo.
Sasa kama Yanga nyewe mnasema inajulikana ambacho mlikuwa mnakuja ukifanya leo, tatizo lilikuwa wapi? Si mngeacha hilo basi hiyo BM jana ikaingia, alafu leo mkaja mkatuonyesha kile mnachokielezea.
Kwa sheria ipi?
Si mmesema hamna tatizo?
Ndio nikakwambiaje, wenyeji wako uwanjani, mtu yuko nyumbani kwake saa 8 usiku unaingia unatoka kufuata nini?
Kwa kweli haikuwa saa 8 usiku. Kwa nini mashabiki wa Yanga mnaongeza muda mbele?
Hamna. Nimekupa mfano, sijamaanisha muda huo.
Wengine wanasema saa 6, wengine wanasema saa 8.
Sijamaanisha muda huo, nimekupa mfano. Je, sheria inafuatwa katika mfumo gani?
Kwa uelewa wetu sisi tunaelewa kwamba mechi imepelekwa saa 1:15 kwa sababu ya mfungo. Na wengine wenu nyie wanasema Simba wangekuja mapema kufanya mazoezi.
Wafuturu ndio.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka watani wenu waje wafanye mazoezi wakiwa kwenye mfunga au waje saa 1:30 na wenyewe wakiwa wameshiba wapate heri kidogo.
Sidhani kama hiyo ni changamoto. Mimi nachokiona tu kama uongozi umeona ufanye ilivyofanya ni sahihi. Hata kama tukija, nikwambia mama, hata kama mpira ukaahirishwa ukachezwa hata miaka 5 ijayo ni kichapo tu. Yaani ni bado tu ni kichapo. Hata miaka 10 ijayo mpira ukapelekwa tarehe ya miaka 10 ijayo bado ni kichapo.
Lakini kwa hadi sasa hivi mechi iliyopita Yanga Simba inaonekana, nyie mnaonekana kususia. Sasa hivi wamesusia Yanga. Je, hii inamaanisha kwamba nyie Kurwa na Doto ndio ambaye mnaharibu ladha ya mpira nchi hii au
Sio Kurwa na Doto, ni mfumo tu ambao kwa namna moja ama nyingine huu umezidi wa leo. Hata kama sisi kususia, hakuna Yanga haijaisusia katika mfumo kama unaongelea wewe.
ila ule wa kwenu ulikuwa sawa?
Sio katika mfumo kama huo.
Nyie mlisusia katika mfumo upi?
Huu wa leo umevuka mipaka. Unanielewa mama eh? Umevuka mipaka. Sio kwa namna moja ama nyingine. Nikueleweshe tu, hakuna cha kususia wala nini, ni uoga.
Lakini hapa ambaye ameonekana muoga mpaka sasa hivi ni nyie.
Kwa nini?
Kwa sababu nyie ndio mmekataza watu wasije kufanya mazoezi. Mngewacha kufanya mazoezi saa hizi watu tungekuwa tunaingia ndani kuangalia kabumbu.
Ni sheria. Ni sheria hiyo kwenda kuingia kufanya mazoezi.
Sasa sheria, wenye sheria yao walikuwepo, nyinyi kwa nini mliingilia?
Wewe mwenyewe nishajua uko wapi.
Yaani iko hivi ya kwamba kikubwa sisi tunachokiona ni kwamba kuna tatizo hapa kati yenu nyinyi Kurwa na Doto.
Nishajua uko wapi.
Ila nyinyi Kurwa na Doto hamtaki kusema, au nyinyi sio Kurwa na Doto?
Alafu sasa wanaokuza zaidi sio hata mashabiki. Mnajijua ndio mnakuza zaidi na kuwa kubwa zaidi.
Ana sisi ndio tunaokuza mpira wenu, au nyie huko Sitimbi watu watawasikiaje bila sisi?
Amna, wangeingia uwanjani tucheze. Kwani kinacho kunyuma kuingia uwanjani kinahusiana nini na kucheza mpira kesho yake?
Na ndio maana na mimi mwanzo nikakwambia mechi iliyopita ile nyie ndio mligomea, si ndio? Na leo wamegomea wenzenu. Ndio maana nikakuuliza swali maisha, nyinyi Kurwa na Doto ndio ambao mnaongeza kwa kuharibu nani mchezo nchi hii.
Kurwa nani Doto nani sasa? Kurwa nani Doto nani?
Wanaweza taka wote wanaume, sio shida.
Tunashukuru.
Shukrani sana.